Shukuru sana idara ya mahakama imetimiza ile kauli mbiu yake ya utekelezaji wa haki kwa haraka, na tunaamini tumewasilisha kwa pande zote mbili, kwa upande wa serikali na upande wa waleta maombi, yale ambayo tunaamini mahakama ilipaswa kuyajua. Kwa upande wetu sisi tuliendelea kusisitiza mbele ya mahakama kwamba kinacholalamikiwa katika mahakama hii si uamuzi wa msajili. Sisi ambacho tunakilalamikia zaidi ni uamuzi wa tume kumnyima mteja wetu haki ya kusikilizwa na haki ya kurejesha fomu yake. Sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba na sheria mteja alikuwa ana haki kabisa ya kibinadamu ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea, alafu tume ifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo ndio ambalo limetuleta mahakama hii na tunaamini kwamba mahakama itaenda kutafakari hoja hiyo, ikatafakari na hoja ambazo serikali ilizolisema kwa nini waliamua kutokumpa mteja haki hiyo ya kibinadamu, alafu itatoa uamuzi wake tarehe 11 mwezi wa 9 saa 8 mchana. Kwa hiyo na mahakama imeendelea kusisitiza kwamba hoja hii au hukumu hii itakuwa live. Kwa hiyo wananchi wakae chonjo, kwa wale ambao hawatakuwa Dodoma watapata kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii linki ya kusikiliza hukumu hii ambayo pengine inaweza ikaleta haki kwa mteja wetu. Tunaamini hivyo. Msingi wa kesi kama ambavyo tumesema ni kitendo cha Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi kuziba haki ya msingi ya ndugu Luhaga Joelson Mpina kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia maelekezo kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru, hakipokei maelekezo. Kwa hiyo kwa utaratibu wa hatua ile ambayo tume ilikuwa imefanya, kilichokuwa kinatakiwa kufanyika siku ile ni tume kupokea fomu ya uteuzi, alafu baada ya kuipokea waweze kwenda kufanya mchakato wowote ambao sheria imesema mchakato huo ni mchakato wa kupokea mapingamizi. Kwa hiyo msajili kama alikuwa na yeye ana pingamizi kuhusu uhalali wa Bwana Mpina, alipaswa kuuleta baada ya fomu kupokelewa. Sasa tume yenyewe iliamua kuzuia kupokea fomu ambayo imeitoa yenyewe. Sasa sisi ambacho tumekuwa tumekuja mahakamani hapa tunauliza mamlaka hayo ya kukataa kupokea fomu wanayapata wapi? Kwa sababu kwenye sheria yao hayapo, kwenye katiba hayapo. Sasa mamlaka hayo sisi tunahoji mbele ya mahakama, wao tume wameyapata wapi? Na wao wanasema kwamba mamlaka hayo wanayo kisheria, lakini tunaamini mahakama itaangalia alafu itajiuliza hilo swali ambalo na sisi tulijiuliza, mamlaka hayo yanatoka wapi?